Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Huu utaratibu wake kama nilivyosema awali, maswali ni kweli yaliulizwa maswali mengi, lakini maswali yanayohusiana na Jamaatu Tablighi pia yalikuwa mengi, si moja, si mawili, si matatu, si manne. Sasa kuna siku pia alikuja mtu mwingine naye akaleta hizo habari, akaanza kuonyesha upinzani, kauliza jambo la kwanza akajibiwa. Baada ya kujibiwa akaja akajenga hoja juu ya utaratibu wa kutoka kwa masiku maalum, siku 3, siku 40, siku 50, mwezi, miezi 4. Akajenga hoja hiyo. Sasa shekhe hakumwacha, pia akampa majibu. Naomba muyasikilize majibu ya Shekhe Muhammad Uthaymeen kuhusiana na siku 3, siku 40, miezi 4 na mwaka mzima. Hii ni kazi ya Allah ndugu yangu. Ukitaka kushindana na kazi hii utaumia. Kanatihan sakhratan yawman liyuhinaha chipimi falam yadhurha wa auha qarna'ul ma'al. Msemaji mmoja anasema ni kama mbuzi beberu mwenye mapembe akaamua kwenda kung'oa mlima kwa mapembe yake. Utazichosha pembe zako tu, mlima hautang'oka. Sasa anauliza kuhusiana siku 3, siku 40, miezi 4, mwaka. Sheikh anasema hii ni siku nyingine, sio ile ile, siku nyingine kabisa, sio ile ile. Anasema wa amma mas'alatu tahdidi al-khuruji bi thalathati ayamin au arba'atin au arba'ati ayamin au shahrin au shahraini fa ana la anqimuhu ala jama'ati tablighi. Ama kuhusu masala ya kupanga siku za kutoka, siku 3, siku 4, mwezi, miezi miwili, ana mie Uthaymeen, mie mufti, mie la ankimuhu ala jamaati tablighi, siwezi kuwatia kasoro kundi la tablighi kwa kuweka utaratibu huu, siwezi kuwatia kasoro. Ili ankama kwa maana ankara au aba, yani siwezi kupinga wala siwezi kuwatia kasoro kwa utaratibu wa kutoka siku 3, kutoka siku 4, kutoka mwezi, kutoka miezi 4. Utaratibu huu mie siwezi kuutia kasoro, siwezi kutia kasoro. Kwa nini? Lianna hadha, kwa sababu hili kad yakunu min babil wasail, yaweza kuwa ni katika mlango wa vitendea kazi. Min babil wasail, ni katika wasaili, yani kwa maana kuna malengo alafu kuna zile njia za kufika kwenye nini? Kwenye malengo. Unapomfundisha mtu alifu b t th fatateni kasrateni, sio malengo, lakini hii ni wasila, hii ni njia tu, ni daraja. Tunamtaka siku moja huyu asome Fatiha, asome Nasi, asome Falaki, asome Tabaraka. Sasa Sheikh anasema hili jambo kadi yakunu, huenda likawa min babil wasail, ni katika mlango wa zile njia, wasila, ai min babin annahum yarauna, ni katika mlango ambao wao wanaona, watu wa tablighi wanaona anna tahdida almuda wasilatun, kuweka muda maalum wa kutoka ni wasila na sio lengo. Tena wasila huu ni wa nini? Haya majibu ndugu zangu sio mtu wa tablighi anayasema. Sheikh Uthaymeen hata siku moja hajatoka, sio tatu, lakini aliona watu wenye nia mbaya ya kutaka kuizima hii nuru ya Allah tabaraka wa taala, Akasimama akapambana nao kwa hoja. Hizi siku 3 wao wameziweka listislahi rajuli alkhariji ma'ahum, kwa ajili ya kutengenezeka yule mtu ambaye ametoka pamoja nao. Walwasail, na njia, laisa laha haddun shar'iyyun, hazina mpaka wa kisheria. Ndugu yangu alikuwa anazungumza hapo, hizi ni ibada ambazo zimeachwa, zimefunguliwa mlango wake. Anayeweza kwenda siku 3 na aende, anayeweza kwenda siku 4 aende, mwezi aende, miezi 4 aende, lakini vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Ndio usuli wa kazi yetu, sio kama wanavyosema watu mtaani kwamba wanatoka mkewe kamwachia 500. Juzi nasikia habari pale msikitini kwangu, jamaa anasononeka, jamaa katoka Tabora kamwachia 200 tu mkewe. Nani aliyekwambia kwamba tablighi inafundisha watu watoke waachie wake zao 200, waachie 500? Kwani Mtume hajawahi kuacha watu Madina? Katika vita ya Tabuki Mtume kawaacha watu Madina, wanaondoka wanakwenda, wanafika mahala Mtume anazungumza na masahaba, inna bil madinati la rijalan, hakika Madina tumewaacha watu, la rijalan, tumewaacha watu, ma salaktum, amjapita sehemu yoyote maslakan, wala qata'tum wadiyan, wala hamjakata jangwa, illa kanu ma'akum, isipokuwa wao wako pamoja na nyie. Habasahumul udhuru, umewazuia wao udhuru. Udhuru gani? Kuna watu walikosa vya kujitolea navyo, vya kutoka navyo, gharama za kutokea kuelekea katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mtume akawaacha Madina, hawakuwa navyo, wala yeye hakuwa navyo vya kuwapa waungane. Hii kazi ya dawa inafanywa bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Sasa Sheikh anasema wal wasail laysa laha haddun shar'iyyun, wasila hauna mpaka wa kisheria. Fakullu ma adda ila almaqsud fahuwa maqsudun, chochote ambacho kitapelekea mtu kufanya lengo, hicho ndicho kinachokusudiwa. Mashehe, tuko pamoja eh? Unawakuta wacheza mpira wanaruka kichurachura, unamtoa akili mwalimu, sema kichurachura cha nini hichi? Kwani kule kwenye mechi uwanjani watu wanaruka kichurachura? Tunakwambia huu ni wasila, hiki kichurachura kuna kitu kinatengeneza kwa hawa jamaa. Siku 3 ni wasila. Kwa hiyo kile kinachopelekea watu kulifikia lengo fahuwa maksudun, hicho ndicho kinachotakiwa kiangaliwe. Baada ya siku 3 kuna nini anapata? Malam yakun manhiyan anhu biainihi, muda wa kuwa hicho kinachotumika kama wasila hakijakatazwa kwa dhati yake, chenyewe hakijakatazwa. Siku 3 haifai kwenda, tupe dalili. Haifai kutoka siku 40, tupe dalili. Wewe umeamua kukataza uovu, kwenda siku 3 ni katika uovu. Uovu katika kukataza una masharti. Naomba ni kusikilizisheni kidogo masharti ya kukataza uovu. Make huu jamani muhadhara wa kielimu. Kwa hiyo msione shida kufungua fungua vitabu, msione shida. Naam, sikiliza katika masharti ya kukataza uovu. Hiki pia ni kitabu cha Sheikh Uthaymeen, pia hivyo hivyo, Sharh 40 an-Nawawi. Kesho mnaweza mkanunua hapo kwa ndugu yangu hapo mkakiangalia. Katika masharti ya kukataza uovu, wewe unaamua kunyanyua mdomo wako kukataza uovu, kuna masharti lazima uyajue na uyazingatie katika kukataza uovu. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, an ta'lama, kujua, anna hadha munkarun bidalili shar'i, kwamba hichi kinachofanywa ni uovu kwa dalili ya kisheria. Ujue kwamba huo siku 3 kutoka ni uovu Kwa dalili ya kisheria, la bidhauki, sio kwa mwonjo kwamba we una aleji nayo siku 3, we ujisikii nayo siku 3. Hapana. Wala bilada, wala sio kwa kawaida yako kwamba si hatujazoea kwetu, ni wewe. Wala bilghira, wala sio kwa wivu. Yani kuna mtu anakataza jambo na kuambia umma kwamba hili jambo ni uovu, lakini dalili hana, anakataza kwa wivu. Wala bilghira, wala sio kwa wivu. Wala bilatifa, wala sio kwa hisia tu, kujisikia sikia tu kwamba haifai. Dalili iko wapi ya kukataza? Walaysa mujarrad an tara annahu munkarun yakunu munkara, sio kwa kuwa tu wewe umeona kuwa ni uovu eti kweli hilo jambo litakuwa uovu. Hapana, Sheikh anakataa. Fakad yunkiru al-insanu ma kana ma'rufan, binadamu anaweza akakataa kitu ambacho ni maarufa, ni katika wema. Sasa tunawaambia nyie mnaokataa kwamba siku 3 hazipo, tunaomba mtupe dalili ya kukataza kutoka siku 3. Wasila unakubalika ma lam yakun manhiyan anhu biainihi, muda wa kuwa ule wasila wenyewe haujakatazwa. Fa in kana manhiyan anhu, na ikiwa huo wasila unaotumika katika dawa umekatazwa biainihi wenyewe, fala nukiru bihi, sisi wasila huo hatukubali, hatukubali. Sasa minakasha kama hii kuhusu kazi ya tabligh, Sheikh Uthaymeen amekumbana nayo sana, sio hili tu wala lile la mwanzo, kama hii iko mingi, lakini nimeona nikutoleeni mfano katika haya yanayoendelea juu ya kuiona au kuwaambia watu kwamba kazi ya dawa na tablighi haifai. Haya ni madai ambayo hayana mashiko, na kama yapo basi ni mashiko ya kejeli, matusi na uzandiki, uongo uliopitiliza. Zandiki ndio unaotumika kama hoja ya kukataa kazi ya dawa na tablighi. Mashekhe, tuko pamoja? Kwa hiyo sitaki tena katika maswali nitakayoulizwa tunataka dalili ya siku 3, dalili ya siku 10, dalili ya miezi 4 na siku 40. Majawabu hapa tumeyafunga, yamekwisha. Majawabu ndio haya.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.